Karibu Sunrise, jina langu naitwa Fasad Salanga maarufu kama Mwalimu Salanga. Leo nakuletea utengenezaji wa sabuni ya maji multipurpose ambayo unaweza kutumia kwa ajili ya kudekia na kwa ajili ya kufulia na kazi zingine kadha wa kadha. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Step ya kwanza, loweka chumvi yako kwenye maji kama hivi hapo, ikoroge. Kwa hiyo hiyo ni step ya kwanza katika utengenezaji wa sabuni ya maji. Hatua ya pili, weka sulfonic acid kwenye ndoo. Chukua chombo cha plastiki, weka sulfonic acid kwenye ndoo kama unavyoona hivyo. Unaweka sulfonic acid. Ukishamaliza unaweka na slesi kwenye ndoo yako. Kazi ya sulfonic acid kutakatisha, kazi ya slesi kuongeza povu vile vile. Kwa hiyo utaiweka slesi kiasi kama hivyo unavyoona. Hiyo ni hatua ya pili. Ukimaliza anza kukoroga mchanganyiko wako. Ukishamaliza anza kukoroga mchanganyiko wako vizuri kabisa, uchanganyike hadi uwe na rangi ya krimu. Ukishamaliza kukoroga, anza kuweka soda ash na CMC kwenye ndoo yako. Utaiweka soda ash na CMC kwenye ndoo yako. Kumbuka kwamba katika sabuni ya maji msingi mkubwa ni sulfonic acid na soda ash ambayo ndio inatengeneza mchanganyiko wetu wa sabuni. Kwa hiyo soda ash usizidishe, inaweza ikapelekea sabuni yako ikachubua. Weka soda ash na CMC kwenye sabuni yako. Ukikosa CMC unaweza kutumia Alka 2, unaweza kutumia Booster, unaweza kutumia Tigna, zipo za aina nyingi. Kazi ya CMC ni kuongeza uzito, kazi ya soda ash kuumua sabuni yetu. Ukishamaliza kuweka vitu hivyo, anza kukoroga kuelekea upande mmoja. Anza kukoroga kuelekea upande mmoja. Ukihitaji vipimo ambavyo tunavitumia hapo, unaweza kununua soft copy yetu tutakutumia kwa WhatsApp au ukajiunga kwa magrupu yetu ya WhatsApp kwa namba ambazo zinatembea hapo. Tutakuunganisha kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, tutakufundisha na tutakupa namba za wauza malighafi, sehemu gani wanauza, kwa sababu tuna namba za wauza malighafi sehemu tofauti tofauti kwa Tanzania, mikoa tofauti tofauti. Inategemea na wewe mkoa wako, kwa sababu tuna wajasiriamali wengi kwenye magrupu yetu wasiopungua 3000. Kila grupu linakuwa limejaa. Kwa hiyo huwa tuna share na wanaleta namba za mikoa tofauti tofauti. Ni wakati wako wewe kujiunga na Sunrise, unaweza kujiunga na sisi. Utalipia ni kiasi kidogo tu cha kujifunza, alafu then utakaa mule kama member, baadaye unakuwa unabadilika kuwa muhitimu. Tunaendelea kushare mambo mbalimbali ya ujasiriamali, changamoto, vitu gani vya kufanya. Kwa hiyo karibuni sana, asanteni sana. Asa endelea kukoroga sabuni yako. Koroga, hakikisha hadi inaumuka vizuri na kuchanganyika, vile vitu vyote ambavyo umeviweka vichanganyike vizuri. Utaendelea kukoroga kama hivyo hadi inaumuka vizuri kabisa, ili ukishaweka maji isiwe na mabonge mabonge. Unachukua maji yako unaanza kuweka. Unaweka maji yako, unaendelea kukoroga. Hapa unakoroga kwa muda mrefu kidogo ili kuweza kuyeyusha yale mabonge mabonge. Kuna watu wanaanza kuweka slesi, Wanaanza kuweka maji afu wanaweka slesi. Kwa hiyo wanakuwa na kazi ya kuyeyusha slesi. Mi huwa sipendelei kutumia ile kwa sababu ile inachukua muda mrefu na ni ngumu kuyeyusha slesi kwa muda mfupi. Kwa hiyo inakuwa inakuchosha. Kama unatengeneza sabuni lita 200 inakuwa unachoka mapema. Endelea kukoroga hadi uishi sabuni yako inakuwa kama hivyo unavyoona hapo. Unaona inakuwa laini, hata yale mabonge mabonge hayaonekani. Kwa hiyo unaendelea kukoroga hapo. Ukishatoka hapo unafuata hatua inayofuata zaidi. Ukishamaliza utaweka glycerin, perfume na rangi. Perfume sio lazima uweke saizi, unaweza kuweka glycerin na rangi tu, kwa sababu perfume ina hali ya kuruka. Kama kibebeo chako au yani hiyo ndoo uliyotumia kutengenezea haina ufuniko, unaweza usiweke perfume. Baadaye utakapokuja kupeki baada ya masaa 6 au mangapi pale sabuni inapopoa utaweka perfume. Ila rangi na glycerin unaweka kabisa. Weka glycerin, perfume na rangi. Glycerin kazi yake kulainisha mikono. Sabuni ya unga ukiweka, ukiifulia utakuta mikono inakakamaa. Sabuni ya maji mikono inakuwa laini kwa sababu tumeweka glycerin. Kwa hiyo rangi kubadili muonekano. Unaweza kuwa mbunifu ukawa uweki rangi ukatengeneza zenye rangi nyeupe tu. Pia ni sabuni mzuri, ila jitahidi kuwa mbunifu. Kwa hiyo ukishaweka hivyo vitu utavikoroga. Tukumbuke bado kitu cha mwisho kabisa hapo ambacho ni chumvi. Chumvi kuna jinsi ya kuweka, tutaona. Sio unaweka weka tu, kwa sababu chumvi ina uwezo wa kukata sabuni ikawa maji. Kama maji. Na nishawahi kutoa video hapo nyuma, angalia kwenye hiyo YouTube channel yangu ya kwa nini sabuni za maji zinajikata. Maana utakuta kuna chini inakuwa weupe juu sabuni au inakuwa nyepesi. Nishawahi kujibu hayo maswali. Kwa hiyo hapo utaendelea kukoroga. Hapo unaendelea kukoroga, ila tukumbuke hatua ya namba 1, chumvi yetu ilikuwa tumeshaikoroga pembeni. Maana yake ipo kwenye fomu ya maji kama hii hapo. Kwa hiyo sasa chumvi inapima uzito ambao unauhitaji. Utakuwa unaweka kidogo kidogo huku unapima uzito. Umeona mkono mmoja unakoroga, mkono mmoja unatia chumvi. Kwa hiyo unafanya hivyo, unakoroga, unasikilizia. Huyu anayekoroga anasikilizia hapo uzito gani ambao anaupata. Ina sabuni utakuta inabadilika, inakuwa mzito. Umeona kama hivyo, anaona bado sio mzito, anaamua kumalizia chumvi yote. Ndio maana hata vipimo vyetu kwenye kitabu tumeandika weka chumvi kiasi fulani, ila usiweke yote, utegemea na wewe mwenyewe umepata uzito kiasi gani. Ukishamaliza kukoroga pale, baada ya kuweka chumvi, sabuni yetu inabadilika, inakuwa kama hivyo unavyoiona hapo. Nadhani unaiona inakuwa mzito sana. Kwa hiyo hapo sabuni yako unaiacha kwa muda wa masaa mangapi, 4 hadi 6, sometime unaweza ukaiacha hata siku mzima, ili povu hilo lote, maana tunaita sabuni kupoa, povu lote liende chini liyeyuke, afu ibakie sabuni tu, ndipo uanze kupeki. Baada ya masaa 6 unaanza kupeki sabuni yako kama hivyo. Unaona povu limepungua kidogo, ila una uwezo wa kuzidisha hata masaa 12, ila mimi nimeona nahitajika nipeleke sokoni, nimeona niweke kwenye dumu hivyo. Umeona kama navyoweka hivyo kwenye dumu. Kwa hiyo utaipeki vizuri, tutaweka stika. Kumbuka kusaminisha bidhaa yako ni bora zaidi. Kwa hiyo mtu anajua huyu anayefanya hichi kitu yuko serious. Ila kuliko kuweka kwenye vichupa chupa inamaanisha kabisa wewe hauko serious. Kwa hiyo utakuta watu wanapunguza thamani, wana disvalue. Kitu cha kununua 3000 wanaanza wao miki ni 1500. Kwa hiyo ukiweka kwenye dumu kama hivi, ukiweka stika yako unauza dumu shilingi 10,000, mkopo tunauza 12,000, inategemea. Kwa hiyo ni kama hivyo, tuone hatua inayofuata. Kwa hiyo hapo ndo unaendelea kupeki sabuni yako kama hivyo. Unaendelea kupeki. Leo tutengeneza kiasi tu ili tuweze kukuonyesha ndugu mtazamaji, kwa sababu tu nyuma tuna ile sehemu yetu ambayo tunatengenezea, tunatumia majaba makubwa yale, tunatengeneza kwa wingi zaidi. Tukuonyesha kiasi tu hichi ndio tutaenda hadi kuweka stika ili uweze kuona.
Kama hivyo unaiweka sabuni yako. Umeona sabuni super formula mzito kabisa kama hii hapo. Ina povu, ina kila kitu. Hiyo. Hii unaweza ukaitumia kwa chooni, kufulia na kazi nyingine kaza wa kaza. Unaona, kwa sababu ina povu. Ila kwa chooni unakuwa una izimua kidogo ili iwe isiwe mzito sana kama hivyo. Unaweza kaizimua hiyo lita ngapi hiyo? Lita 10 na kitu hiyo. Unaweza kaongeza maji lita 10 ikawa ya chooni tu. Kwa hiyo wengi huwa wananiuliza hapa, ukitaka kutengeneza ya chooni unafanyaje? Sabuni ya maji na ya chooni tofauti wake ni uzito. Zamani tulikuwa tunaweka formalin kutofautisha. Siku hizi formalin imezuiliwa, haitumiki. Kwa hiyo tunatumia hiyo kudekea. Hivyo vizibo vyetu kama hivyo unavifunga, ile hivyo vyekundu vinakuwa vina sealed fulani hivi juu. Kwa hiyo ukifunga awamu moja hiyo hautakiwi urudie tena. Umeona? Utaona atavyoweka hapo. Inakuwa na kama kiuno hivi, inakuwa kama nani hivi. Umeona anavyoonyesha hiyo na hicho kinani kama kiuno hivi. Kwa hiyo ukifunga hapo hivyo, ukifungua tena ile kikaratasi cha juu pembeni kile chekundu kinatoka. Kwa hiyo maana yake ndio unatoa sealed. Kwa hiyo sealed ya hii imewekwa moja kwa moja. Okay, saizi muda kubandika stika. Nishawahi kutoa video ya jinsi ya hizo stika. Kama hizo unatoa hiyo karatasi ya nje hii hapo ambayo ili upate gundi, unaitoa hivyo kama unavyoona hapo, unaibandua, unakwenda kubandika. Kwa hiyo unaweza ukatoa stika hii ni kubwa, unaweza ukatoa, nishaelezea kwamba unaweza ukatoa zikawa 4 kwa karatasi ya A4 afu ukabandika vile vile, sio mbaya. Umeona kama hivyo inakwenda kubandikwa hivyo. Unabandika hapo, mtu hapo hawezi kuchomoka ovyo ovyo ukishamwekea na stika hivyo. Ila siri ya ujasiriamali inatakiwa kidogo mwanzo uanze na makopo makopo yale. Kadri ya siku zinavyoendelea unaanza kuweka stika, inategemea na mtaji wako unakuwa kiasi gani. Wenyewe tunasema usilazimishe kwamba siku ya kwanza unaanza stika kila kitu. Unaweza kununua tudumu ukaweka, sio mbaya. Ila sio lazima uwe na stika. Unaweza baadaye unavyoendelea zaidi wateja ukapata wengi unaanza kuweka stika. Sabuni zetu kama hizi hapo tayari kabisa. Hivyo leo tulipanga tu tukuonyeshe jinsi tunavyofanya sisi kama Sunrise. Mimi kama mwalimu wenu Mwalimu Salanga nawakaribisha sana kwenye magrupu yangu ya WhatsApp kujifunza, na utajifunza mengi zaidi ya sabuni ya maji. Sabuni ya maji ina watoto wengi, yani manake na vitu vingi, shampoo ni sabuni ya nywele, ni sabuni, kuna sabuni ya kunawia, tiles na vitu kadha wa kadha. Maliza hapo, kuna vitu kadha wa kadha kama unavyoona, kuna pilipili hapo tayari imeshapekiwa, imewekwa stika hivyo. Unaweza kujifunza kwetu vitu kama hivyo, au unaweza kujipatia soft copy ya kitabu cha pilipili hiki hapo. Karibuni sana. Hongera sana kama hujawahi kusubscribe, subscribe leo. Husika nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata notification mbalimbali. Asante na kutakia siku njema.